Ah, we Jose. Jose. We Jose. Ah, sasa huyu mwanangu kazi yenyewe haraka ile. We Jose. We Jose. Ah, huyu jamaa kaenda. Oa. Oi, vipi baba? Mimi nagonga mwanangu. Muda wa kwenda kupiga mishe huu. Oa, vipi tena kwenye migomba huu? Oi. Oa, uje muda wa mishe ndio umefika au ndugu yangu ndio tukakimbize mishe ile chap chap turudi mtaani. Hii kamba unafunga mgomba huu. Sasa huu si una nani tu hivi?
We nenda mwanangu, we nenda tu,
Unaufungia. Eh? Niende vipi wakati ile mission ya kupiga watu wawili tuimalize? Wewe Jose.
we nenda Kevi.
Oa, mimi boss sikuelewi babu, mara kamba umeweka kwenye mgomba unaweka shingoni maana yake nini? Wewe Jose.
Ana umesikia? Kwenye haya maisha usilazimishe furaha, umesikia? Yaani usilazimishe kabisa furaha. Kama wewe unaona kabisa huna furaha maisha yako yote, si bora uondoke tu, kwa sababu sisi Mungu ndo alotuleta. Eh?
Sasa uondoke uende wapi?
Mimi narudi nilipotoka.
Sasa ulipotoka wewe umetoka kwa mama yako, unarudije ulipotoka?
Mimi narudi kwa Mungu wangu. Nataka nife hapa niondoke, kwa sababu mimi siwezi tena kuishi kwenye dunia hii alafu mimi nakaa nanyanyasika.
Afu ujue unaleta masiala ujue Jose. Wewe roho yako unataka kutoa kwenye migomba hapa, kwenye mgomba hapa unatoaje roho yako?
Nakwambia kabisa.
Mwanangu umekumbwa na nini babu? Wewe si tumeongea kwenye simu vizuri, tumeniambia nikupitia hapa mtaani, twende kwenye mishe yetu tupige chapu tuondoke. Sasa hivi nakuja na kukuta unataka kujitoa uhai. Hasa ndo nini mwanangu? Mbona unakuwa unanichekesha? Oi, Jose.
Anachonifanyia mimi shemeji yako, anachonifanyia mimi shemeji yako, mimi sijakipenda.
Ujamaa wa.
Nakwambia kabisa mimi sijakipenda.
Huyu shemeji kafanya nini mpaka wewe unachukua hatua hiyo sasa ya kusema unajitoa uhai wako unataka kurudi ulipotoka? Wewe umetoka mamako kakuzaa uje duniani ufanye mambo makubwa hata na yeye afurahi. Wewe unataka kurudi ulipotoka ili iweje sasa?
Yeye hawezi kukaa ananidharau mimi, kila saa anakaa ananidharau mimi. Yaani kwanza yeye anajiona nani?
Si mkeo?
Yeye anajiona nani? Eh?
Anajiona mkeo.
Sawa mke wangu, basi nisikilize mimi. Ah, we fikiria tangu aondoke. Kaondoka hii wiki sasa hivi. Namwambia basi rudi, kuna mambo inabidi tunanili. Anakaa ananigombeza, ananiona mimi kama mtoto. Sasa unanionaje mimi kama mtoto? Ah, simu zangu anakuwa hapokei, meseji anakuwa anijibu kwa wakati. Hasa kama mtu akufanyii mambo ya ajabu ni nini sasa? Nini maana ya sisi kuishi kama wapendanao?
Sasa hivi kweli wewe mwanangu una akili timamu wewe Jose? Yaani mtu hajapokea simu hajakutumia message ndio unataka ujinyonge babu ujitoe uhai wako? Wewe una akili timamu?
So mara moja
Yaani mtu hajakutumia message, hajakupigia, sijui hajakufanyia nini. Wewe unataka kujinyonga mwanangu, wewe una akili timamu kweli? Ah, kama ana salio huyo mkeo.
ndo kila siku unakuwa unasalio.
Eh?
Kila siku unakuwa unasalio. Mara zote namtumia meseji anijibu.
Sasa mwanangu
Nampigia hataki kupokea. Yeye nani sasa? Yeye nani? Na kama sisi tuliahidiana tutakuwa kwenye shida na raha, eh? Hadi kifo. Sasa mimi ndo nakufa sasa, yeye afurahi, yeye enjoy.
ndo najiua kwako ili ushahidi usiwe mwingi, unajiulia kwako.
Nakwambia yeye. Mimi najiua.
Si ndio? Wewe lete hii kamba kwa. Lete hii kamba.
Yaani umesikia?
Ah, wewe lete tu hii kamba nikuonyeshe kitu.
Nisikilize kwa makini Kevi.
Wewe huwezi ukajinyonga mwenyewe, unaweza ukajionea huruma kwa sababu kama nimekukuta kamba unaweka kwenye mgomba, wewe hauko serious ya kujiua.
Nisikilize kwa makini Kevi. Wewe nisikilize. Wewe mi rafiki yangu, sawa?
Eh.
Na matatizo yote yanapotokea inabidi wewe kama rafiki ufanyaje?
Huyu jamaa rafiki yangu.
Unisolve mimi.
Eh, ndo nataka niasolve sasa matatizo.
Umeona? Kitu ambacho mi nataka kutoka kwako.
Ah, wewe lete kwanza hii kamba.
Kitu mi inabidi nikuachie maneno ya mwisho.
Niachie.
Kitu ambacho nataka kutoka kwako, umwambie mimi mke wangu kwamba mimi Joseph nimekaa kwenye mti nimejiua kwa sababu yeye haniheshimu mimi, yeye hanipi thamani mimi kama mwanaume, yeye anachukulia mimi kama mtoto.
Sila pepo huyu.
Sasa nasemaje? Kwenye mahusiano lazima mimi nionekane mwanaume na mwanamke ajulikane ni nani. So mimi ninapotoa kauli lazima isikilizwe.
Jose, hebu lete hiyo.
Kwa hiyo mimi siwezi nikamwambia mtu njoo, yeye aji.
Ngoja. Lete hii kamba.
Kwa nini yeye anakuwa aji?
Sawa, sawa, lete hii kamba.
Mimi naona hii migomba kama haina nguvu, nitafutie mimi mti mzuri nikae nijinyonge.
Lete kwanza hii kamba. Wewe lete hii kamba. Ngoja.
Nife nipotee hapa duniani, afu yeye ndo atajua kabisa haya maisha yanaenda vipi.
Mti mzuri wa nini? Mti mzuri wa nini? Wewe si unataka kupotea duniani kwa vitu vya kipumbavu?
Au mimi nipe peni na karatasi
Mimi siwezi kukupa peni wala karatasi kwa sababu wewe mamako kakuzaa uje duniani kufanya vitu vizuri, afu tena una jina zuri la Joseph.
nimwandikie kabisa.
Unataka kwenda kujitoa uhai kisa hujatumiwa meseji, wewe hujapigiwa, mke wako hajarudi, basi wewe unataka kujinyonga. Ukijinyonga mke wako akirudi atakaa na nani? Na marehemu? Afu unajionea huruma kujiua.
Ah, Yesu anadharau, Yesu anadharau, Yesu anadharau.
Ngoja mimi nipige, ngoja. Ngoja, msaada si kwa rafiki yako.
Yana
Ngoja mimi nikupige kwanza kabali.
unaipima
Nikuue mwenye, ngoja lala hiyo.
ngoja Kevi, unataka kufanya?
Nini? Nini? Nini sasa?
Unataka kufanya?
Wewe si unataka kujiua? Ngoja nirahisishe mimi hizi kazi ndogo sana mwanangu.
Wewe utapata kesi ujue.
Kesi ya nini? Kesi sinapata ya mwanangu au?
Eh?
Mi kesi sitopata kwa sababu gani? Ngoja. Nitaambia hivi. Nilimpitia mwanangu kwenda kwenye harakati zetu za kutafuta nini? Riziki au vipi? Nimemkuta kwake anataka kujinyonga. Kwanza ukitaka kujiua ni kesi. Yaani hata hapa kwenyewe nikikupeleka polisi nikisema huyu anataka kujiua, tayari wewe unakaa ndani. Si umeelewa? Ushahujumu uchumi. Au vipi? Kwa hiyo mimi nitawaambia bwana huyu wakati anataka kujinyonga alikuwa anajiletea masiala, anataka kujinyonga kwenye mgomba. Kwenye mgomba huwezi kujitoa maisha yako. Mgomba unatoa ndizi, hauwezi kutoa marehemu. Kwa hiyo marehemu unamtoa mimi, mimi ndo nataka nikuue wewe sasa.
Sasa mimi si mwaya.
Yaani mimi ndo napoteza ushahidi. Na kama inauma sema, ngoja kwanza.
Umesikia Kevi, Kevi, Kevi.
Ngoja Jose, nini?
Wewe tafuta kesi ujue.
Natafuta kesi vipi wewe?
Wewe unataka kuniua vipi?
Na kamba.
Sasa uni wewe uone utaenda jela, wewe unataka kwenda jela.
Hebu lete hii kamba. Lete hii kamba. Jose. Jose umekungwa na pepo gani kwanza mwanangu? Hebu tuanzie, wewe umepungwa na pepo gani? Mbona unakuwa na masiala ya ajabu ajabu rafiki yangu? Eh? Huu ujinga huu umeupata wapi? Hebu niambie wewe ujinga huu umeupata wapi? Yaani kiasi kwamba yani unashindwa kukaa chini kufikiria, eti wewe unakuja kujinyonga, unajua sasa umekufa. Yeye anapata faida gani yule mwanamke? Utamwacha yule mwanamke na ataolewa na mtu mwingine. Sasa uchizi huo rafiki yangu. Eh?
Wewe upo serious unataka kuniua?
Mimi niko serious, naweza nikakunyosha ukafa sasa hivi kwa sababu wewe unajiletea masiala. Huwezi kujinyonga kwenye mgomba. Wewe unataka kujitoa maisha yako kwa vitu vya kijinga rafiki yangu.
Sasa mimi labda nikwambie,
Sasa ujinga gani? Sasa bora ukajiingiza hata kwenye gari tu. Gari likubutue ufe.
mimi mwaya na sisi waya na migomba kama unavyojua ni asili.
Ehe.
Nikajua kabisa nikitumia njia hii nitaenda kwa mababu zangu.
Masiala bwana.
Kwa hiyo Kevi, kumbe nimegundua wewe una roho mbaya kiasi kwamba wewe unaweza ukanitoa mimi uhai muda wowote.
Masiala bwana.
Yaani nimegundua kabisa hicho kitu.
Na sasa mimi nina roho mbaya gani ya kukutoa wewe uhai?
Kweli wewe rafiki yangu wa karibu unataka kuniua mimi?
Mimi nimetaka kukuua tena wewe Jose.
Sasa unataka kuniua mimi nimekukosea nini? Kwa mfano mimi nimekukosea nini? Mpaka wewe uchukue kamba utake kunitoa mimi uhai wangu.
Mimi nimetaka kukuua wewe?
Si hapa unataka kuninyonga mimi? Wewe unataka kuninyonga mimi Kevi? Kweli kabisa, yani unatoka kwako unakuja huku unataka kuninyonga mimi.
Huyu Jose si ana matatizo gani mwanangu?
Yaani
Sasa mimi nikunyonge kwa kitu gani?
si hapa unataka kuninyonga kabisa hadi mimi shingo inauma hivi.
Mimi narahisisha, umeona kama hivi.
Kevi, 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 Kevi.
Wewe si unataka kujiua, ngoja kwanza sasa mimi nikuue.
Ngoja, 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 ngoja.
Nini sasa? Nini sasa? Wewe si unatishia maisha yako wewe? Ngoja mimi niyatoe sasa maisha yako.
Wewe utapata kesi.
Acha upumbavu bwana.
Wewe utapata kesi.
Acha ujinga bwana. Na mimi nakwambiaje, nikitoka hapa naenda kushtaki polisi na kuchukulia arabi. Kwa sababu wewe mwanangu, kama sasa hivi hapa tunashindwa kwenda kwenye harakati. Na wewe akili yako sasa hivi inawaza kujiua. Nikikuacha mwenyewe humu ndani nakuacha. Siweza kajichoma hata kisu. Mimi naenda kushtaki.
Wewe ndo una roho mbaya, wewe ndo una roho mbaya.
Nani ana roho mbaya? Huo uchizi babu. Yaani hata kama mwanamke anakunyanyasa anakutesa, sio kwa staili ya kwenda kujiua fara wewe. Huo ushamba, kwa sababu unaweza ukajiua na mishe gani?
Twende basi ukomeshe.
Mishe ukajirushe kule. Mishe yenyewe gorofani, nimekwambia tunapandisha kifusi gorofani. Unataka ukajirushe tena ujiue, mimi nipate kesi?
Nimegairi, wewe kufa rahisi unafikiri?
Wewe ingia ndani jiue mwenyewe, mshamba wewe. Mimi nakwambia mshamba mmoja wewe. Wewe chizi eh.
Umenuna?